Naam, karibu sana FJTV. Kim Poulsen, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, amesema kuwa kwa sasa akili zote ni kuelekea mchezo wao ujao wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Madagascar. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Septemba 7 uwanja wa Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Stars itashuka uwanjani ikiwa na kumbukumbu ya kuilazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya DR Congo kwenye mchezo uliochezwa katika uwanja wa TP Mazembe. Kim amesema tumerejea Tanzania na tunaenda kujiandaa na mchezo unaofuata ambao ni dhidi ya Madagascar. Tukiwa uwanja wa nyumbani tutapambana ili kuweza kupata nafasi ya kufuzu. Kwa mchezo wetu uliopita, ninawapongeza wachezaji kwa kuwa walipambana bila kukata tamaa, hivyo ninaamini kwa mchezo ujao pia watafanya vizuri. Tayari Stars imeanza maandalizi kwa ajili ya mchezo wao huo ambao unaonekana kuwa ni mchezo wa ushindani mkubwa.
Our comments, it was a tough game to play away with DR Congo, who is the highest ranking team in the group, and they have many, many players from Europe. But the way we played today, I was very satisfied with that. I think in the beginning of the game, Congo did not have much respect for Tanzania, but when the game moved on, they were like, Congo, these Tanzanians, they can play football, so they have to give us more and more respect. We made one mistake and they scored. And I like the way our player responded, because after the goal, we start even to play better and create nice chances. And after 10 minutes, we scored to 1-1. Our next game, it's a different opponent. It will be a different game. It's at home. So we are traveling back tonight. That's perfect. And then we will have 5 days to prepare as well in Dar. And then I hope that the fans really will turn up and support the team, because this is an X factor that we get the fans to be behind the Taifa Stars. And then I'm sure we can put up a brilliant performance.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Hakikisha unatufuata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter kupitia FJTV.